Mimi nilikuwa sehemu ya starehe tu ya kawaida, maeneo ya Banana Ukonga. Ya sasa nikiwa ninaenda washroom, baada ya kutoka washroom nikakutana na watu wawili wamevaa kiraia, wakanambia, "Kaka, samani, tunaomba kuongea na wewe." Nikamwambia, "Okay, welcome." Wakanambia, "Sisi ni watu wa usalama na tunakuhitaji kwa mahojiano maalum." Nikamwambia, "Naombeni ID zenu." Wakasema ID sio lazima, wakanikwapua. Of course gari ilikuwa imepaki pembeni, ni gari aina ya Nissan nyeusi. Sikufanikiwa kupata namba yake, lakini wakanichukua ndo wakaniweka kwenye gari, wakaenda na mimi maeneo fulani, maeneo ya Segerea. Ni nyumba ambayo ni kama nyumba ya mtu hivi, kwa nikaingizwa mle ndani, kakaa, wakaniacha peke yangu mpaka saa 7 usiku ndio wakaja. Walivyokuja wakaanza kunihoji maswali niliyokuwa nahojiwa ni uhusiano wangu mimi na Bernard Membe, alafu ni nani pia wanawasiliana na Membe, maswali ambayo mimi nilishindwa kuyajibu. Nikasema, "Bwana, mimi siwezi kuyajibu haya maswali sababu mimi sina uhusiano na huyo Membe mnavyohitaji mimi niongee. Nachojua ni kwamba Membe ni mwanasiasa, ni waziri wetu wa mambo ya nje mstaafu, that's all, sina kitu kingine." Baadaye wakaniuliza, "Una uhusiano wowote na mzee Msekwa au David Msuya?" Akasema sina uhusiano wowote. "Je, mnaongea nao? Unaongea nao?" Nikasema hapana, mi siongei na hao watu. Basi wakaniacha tena hapo mpaka saa 12 asubuhi. Walipokuja ndo wakaanza tena kunioji, "Unafahamu nini kuhusu Membe na kugombea urais 2010 na 2020?" Nikasema hapana, mimi sijui chochote. Basi walichofanya wakanipigapiga pale kidogo nini, kaambia kwamba tunaomba simu yako. Wakachukua simu yangu ya smartphone kubwa, wakaingiza kwenye kompyuta, ilikuwa mbele yangu, nilikuwa naiona, sijui walichokuwa nafanya. Kwa hiyo wakaiangalia mpaka kwenye mida ya saa 2 ndio wakaja watu wengine wapya, wakanichukua, wakaniambia, "Bwana, tuondoke hapa."